Kwingineko ni kwamba timu ya taifa ya mpira wa pete itakayoshiriki katika mashindano ya dunia ya uorodheshaji yatakayoandaliwa baina ya tarehe 24 na 29 mwezi huu nchini Australia imetajwa mashindano ya dunia yatakayoshirikisha jumla ya mataifa manane yakiwemo Kenya, Malawi na Zambia.
Timu hiyo ambayo ilizinduliwa leo katika uwanja wa City hapa Nairobi na shirikisho la mchezo wa mpira wa pete inajumuisha wachezaji wakiwemo Beatrice Kabucho, Bridget Nanzala, Pauline Simiyu, Lucy Otieno na Lilian Wekesa miongoni mwa wengine.
Good training for the past 1 month and we are really prepared. We got a challenge from the last tournament that we had in South Africa, but being in position 5 that we had last time, we believe this time we are going to be position 1 or 2.
Promising Team Kenya, our Kenya, that we'll go and represent you well. When we come back, we're coming with a good win this time.
Kinara wa shirikisho la mchezo huo humu nchini Immaculate Kabutha alisema kuwa kikosi hicho sasa kitaanza maandalizi ya kujitayarisha kushiriki katika mashindano hayo ya dunia nchini Australia.
We play 8 countries, and last year we did very well in South Africa. We were placed 5 in Africa, so we have a lot of high hopes, and I believe our girls are going to do very well. They have really undergone training.
Mashindano hayo ya dunia ya uorodheshaji yatashirikisha timu 8 zikiwemo 3 kutoka Afrika, Kenya, Malawi na Zambia. Uzinduzi wa timu hiyo ya taifa ilitangulizwa na mechi za kirafiki zilizojumuisha timu za magwiji wa mchezo huo, timu za shule na vilevile vilabu. Kwenye baadhi ya mechi zilizochezwa, timu ya Davis ililaza Kenya Prisons alama 47 kwa 37, ili hali Mombasa ikashinda Nairobi alama 10 kwa 8. King'ori Mwangi, Dira ya Magwiji.